Na kama ni siku ya kujitambulisha, mimi binafsi niseme sitakuwa na mengi, lakini nianze kwa kuwashukuru viongozi wangu, Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alitia nia ya kunifanya mimi niwe mgombea wa kiti cha ubunge jimbo la Madaba. Lakini vile vile makamu wa rais ndugu Emmanuel John Nchimbi, vile vile waziri wetu mkuu ambao ndio viongozi wetu wakuu. Ndugu zangu wana Madaba, kama alivyosema mwenzangu hapa, mtu wa kalamu wa hesabu, na mimi pia sio msemaji sana, lakini nimeanza kujifunza kusema na nadhani nitakuwa msemaji. Kubwa ninaloweza kuanza kusema ni kwamba kwanza tunawashukuru sana kwa uchaguzi ambao umefanyika tarehe 29. Naomba niseme kutoka moyoni kabisa kwamba tulifanya uchaguzi na kwa kweli ulikuwa ni uchaguzi ambao haukuwa na mashaka. Naomba niwashukuru sana wananchi wa Madaba pamoja na watumishi wote wa jimbo letu na halmashauri yetu ya Madaba kwamba kazi iliyofanyika ilikuwa ni kazi nzuri na hapakuwa na malalamishi yoyote na hapakuwa na shida yoyote katika uchaguzi ule. Lakini jambo la pili ambalo naomba nilizungumze, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, uchaguzi wetu ulifanyika kwa amani na kwa kweli hatukuwa na matukio yoyote yaliyoashiria uvunjifu wa amani. Naomba hili pia tujipongeze sana, kwa sababu ukiona umevuka salama katika uchaguzi na hususa hali iliyojitokeza safari hii, inabidi umshukuru Mungu kwa sababu haikuwa mazoea ya sisi wa Tanzania kuona vitu kama vile. Lakini nadhani haya yote yatakwenda yatarekebishika, kwa sababu nia ya rais wetu ni kuona nchi yetu inaendelea kuwa na amani. Ndugu zangu wana jimbo la Madaba, nakumbuka baada ya tarehe 29 hiyo mimi nilikwenda Dodoma kwa ajili ya kuapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeapa na mimi nimeapa, na hivi sasa natambulika rasmi kuwa ndio mbunge wa jimbo la Madaba. Ndugu zangu, sio jambo dogo hilo, ni jambo kubwa, na mimi niseme ninaona kabisa mzigo ambao nimepewa au imani ambayo mmenipa ni imani kubwa, na sasa na mimi niendelee kuahidi kwamba imani yenu mlionipa na mimi nitahakikisha ninarudisha imani mlionipa. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Kila mahali tulipokuwa tunatembea kwenye kampeni, kwenye kata, kwenye vijiji, watu walionyesha ile hali ya kutamani mimi niwe kiongozi wao. Naomba niseme nilitambua hayo yote. Hakuna mahali ambapo sijatambua, nimetambua kila kitu. Lakini naomba niendelee kuahidi kwamba hayo yote tukitaka kufanikiwa lazima tushirikiane. Yaani ushirikiano ule tuliofanya wakati wa kutafuta kula, mimi naamini ukiendelea hivyo hivyo, basi jimbo letu la Madaba litasonga mbele. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Kila mmoja atakuwa ameamua kutia nia ya kuhakikisha tunasonga mbele. Na mimi kama kiongozi wenu ninatamani tusonge mbele. Hakuna kiongozi ambaye anapata madaraka au anapewa uongozi natamani kurudi nyuma. Mimi binafsi naomba niseme natamani tusonge mbele. Lakini vile vile nikija upande wa watumishi, ndugu zangu watumishi, Mimi binafsi kwanza niseme nafurahi kuona watumishi mliokuwepo hapa mkiwa na furaha na amani na bashasha kuniona mimi mbunge wenu. Naomba niseme nashukuru sana. Twende tukafanye kazi za watu. Nimetambulishwa kuna wataalamu, kuna wahasibu na viongozi mbalimbali. Najua hiyo ndio halmashauri yenyewe, kwa sababu halmashauri ina vitengo mbalimbali. Kwa hiyo hivyo vitengo vyote naomba niwaombe na niseme twende tukashirikiane. Mimi binafsi ni muumini wa kushirikishana, ni muumini wa kuhakikisha watu wote tunakuwa pamoja, na kama kuna jambo linatushinda basi likatushinde sisi wote, lakini kama ni jambo tunakwenda kufaulu basi tufaulu sisi wote kwa pamoja. Mimi ndio muumini wa namna hiyo. Lakini vile vile naomba kusisitiza katika kuishi na watu au katika halmashauri, inawezekana migongano ya hapa na pale ikawepo, lakini naomba niwaambie isiwe ndio sehemu ya kutufanya sisi tuparaganyike. Ninatamani migongano au kama kuna changamoto basi zitatuliwe ndani ya vikao vyetu, na tukitoka hapo tuwe wamoja. Isiwe kwamba mnatoka hapa mmemaliza migongano yenu basi mnakwenda mnaimwaga mabarabarani huko, itakuwa sio jambo jema. Mimi naamini tutakuwa tunaivunja halmashauri yetu bila kujua tumevunja kwa mtindo gani, lakini mtindo utakuwa ni ule, kama mna changamoto badala ya kuimaliza ndani mnakwenda kuimaliza vijiweni. Ndugu zangu, naomba niwasihi sana. Mengi huwa tunayasikia, lakini kiongozi bora ni yule ambaye anasikia jambo lakini anatulia, anajipa muda wa kufikiria. Sio umelisikia jambo unalibeba na unalipeleka sehemu bila hata kutafakari vizuri. Nawaomba sana watumishi, mimi natamani kila siku tuwe na sura zinazoonyesha kwamba tunashirikiana. Ndugu zangu, yako mambo mengi tutaendelea kuyaongea huko mbele, lakini leo